Mabingwa wa kihistoria wa Kombe la Mapinduzi wamewasili asubuhi ya leo jijini Dar es Salaam wakitokea visiwani Zanzibar baada ya kutoa ubingwa wao wa nne wa Kombe la Mapinduzi na kuifanya kuwa timu iliyonyakua taji hilo mara nyingi zaidi. Azam FC ililakiwa na wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo, huku wachezaji na kocha wakieleza hisia zao. Timzo Kalugira alikuwa shuhuda wa mapokezi hayo.
Naam, wakati ukawadia uliokuwa ukisubiriwa, kwani mashabiki wengi waliwapokea kuwalaki wachezaji wao, lakini na kuweza kulibeba kombe lenyewe. Na wakati ukafika, kila shabiki akiwa na hamu ya kutaka kulishika kombe hilo ambalo ni Kombe la Mapinduzi la mwaka 2018. Sasa wakati ukawadia wa kuweza kufanya mahojiano na wachezaji, lakini ikiwa ni pamoja na kocha. Na hapa anakutana na nahodha wa timu ya Azam FC. Hongera sana. Mchezo ulikuwaje lakini siku ya jana baada ya kutoa ubingwa?
Mchezo ulikuwa mzuri mzuri sana, you are right, mzuri, ilitupa ushindani sana, lakini tulistick katika plani ya mwalimu na kuamini alichotuambia ndio kilichotusaidia kuweza kushinda game.
Agrey Morris Ambrose.
Agrey Morris ni mchezaji aliyepiga penalty ya mwisho ambaye iliweza kuwapa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi ya mwaka 2018. Hongera sana.
Asante.
Hem, tuambie wakati unakwenda kupiga penalty ya mwisho, maana wengi huwa wana kitete wanasema, ilikuwaje?
Penalty ya mwisho sio jambo rahisi, ila kinachotakiwa ni confidence, kujiamini, unafunga basi.
Wengi wanasema hata mazoezini hujawahi kukosa penalty, maana hata mnapokuwa mazoezini mnakuwa na yaani haijawahi kutokea. Nini siri?
Siri yangu ni kujiamini tu mwenyewe, kwa sababu unapotakiwa upige penalty lazima mwenyewe ujiamini kama mchezaji. Ukienda ukijiamini, unapiga unafunga.
Majwege anacheza golikipa. Razaki Abalora mikono mia mia. Nimesema pengine
Razaki Abalora ni kipa aliyeonyesha kiwango kizuri kwenye mashindano haya, lakini hakutaja kwenye kikosi bora cha mashindano. Jambo hili hata yeye mwenyewe limemshangaza.
Yeah, I think it could be because the performance I put yesterday was a very good performance.
Ndiyo, nadhani nilistahili kwa sababu kiwango nilichoonyesha kilikuwa bora sana. Nadhani kwa nilichokifanya nilistahili kuwa kipa bora wa mashindano.
I think what I did can give me the best goalkeeper of the tournament.
Hata hivyo, ameahidi kuelekeza nguvu na akili zake kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
I think it's going to be great, it's going to be exciting because the Premier League is not an easy league, so we're just going to keep working hard, and then at the end of the league we'll see where we'll be.
Nadhani itakuwa ngumu sana, itafurahisha kwa sababu ligi kuu sio rahisi. Kwa hiyo nitaendelea kujituma na mwisho wa ligi tutaona tutakuwa wapi.
Working hard, and then at the end of the league we'll see where we'll be.
Kocha mkuu Aristica Cioaba amesema ilibidi abadili mbinu za mchezo kwa sababu URA walikuwa bora sana.
It's the final, you see, is the tough game from this team from Uganda.
Finali ilikuwa mechi ngumu sana. Ile timu ya kutoka Uganda.
The first 45 minutes, I have three opportunity from the score.
Dakika 45 za kwanza tulipata nafasi tatu.
If is give the score, Bernard have two and Bruce one.
Bernard alipata mbili na Bruce alipata moja.
The game is different.
Tungefunga, mchezo ungekuwa tofauti.
But the second half, all the team don't like lose the game.
Kipindi cha pili timu zote hazikutaka kupoteza mchezo. Zote zilitaka kuchukua kombe.
About is like they take the cup.
Mimi baada ya dakika 20 nikabadili mfumo kutoka 3-5-2 mpaka 4-4-2 kwa sababu nilitaka kushinda mchezo.
Me, after 20 minutes, I go from the risk. I change the system. I from 3-5-2, I go in 4-4-2. About I like win the game.
Lakini pia tukapata nafasi tatu lakini hatukufunga na tukaenda kwenye penalty.
But again, I have two chance or three chance from take the score, not take the score, and it's go from the penalty.
Nimefurahi kushinda mchezo ule kwa sababu Azam ina wachezaji chipukizi wanaohitaji morali nzuri, wanahitaji matokeo mazuri, na tumerudi sasa Dar es Salaam kupambana kwenye ligi kuu ya Vodacom.
I am happy win the game about the young player from Azam need the good morale, need the good result, and he's come back today from Dar es Salaam and concentration from the Vodacom Premier League now.
Naam, hivyo ndivyo furaha ilivyo, lakini hapa kunao pamoja na mashabiki nao tunaweza kusikia kwao.
Kwa kifupi, yani sijaona tatizo lolote kwenye namba zote, namba ziko vizuri, ushindi tulikuwa tunautarajia.
Yaani unapozungumzia Azam unazungumzia chachu ya mpira Tanzania, ni kutoa mafaza wa mpira na kuweza sisi kukaa pale juu. Kwa hiyo ni chachu nzuri sana, tumefurahi kwa ushindi huu tuliopata.
Hapa tunakutana na makamu mwenyekiti wa timu ya Azam FC akiwa ameongozana na kikosi chake. Tumeshuhudia property timu ya URA, timu kama Singida United wakiibuka na wachezaji wengi ambao walikuwa ni kikosi bora, lakini kwa upande wa timu ya Azam FC akiibuka mchezaji mmoja tu. Unadhani hii inatoa picha gani kwenu na ni nini kifanyike?
Ni wenyewe makocha wa kula walikuwa wanaangalia, lakini kimashindano ukiangalia kipa bora ni Razaki. Razaki hajafungwa goli hata moja. Mechi zote kacheza hajaruhusu goli hata moja. Na mpaka jana fainali yeye ndo kama mchezaji bora wa mechi. Kwa hiyo ni mtizamo wao wenyewe tu.
Makocha walokule walikuwa wanajua vigezo vyao walivyokuwa wanavitumia, lakini kwetu sisi kipa bora ni Razaki.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika bandari ya hapa jijini Dar es Salaam. Mabingwa wa Kombe la Mapinduzi mara nne, naweza kusema katika mashindano haya ya Mapinduzi tangu kuanza kwake mwaka 2007 wakilichukua mara nne, na hii wanachukua leo mwaka 2018 ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Wanastahili pongezi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Team Zokarugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.